10th July 26, 11:28. So umeipangia vipi biashara?
Nimepangia kuongeza.
Is it past your first branch ama second branch?
No, second.
Second branch.
Yes.
Okay.
Nimepangia kuongezea stock ya poultry farming, niko na broilers. Yes. Yes.
Aha. Mimi niko na layers. Broilers sijajua sana, lakini layers niko mbele hapo kidogo. So umepangia broilers.
Yes. I started with 100. Sasa nataka niongeze at least nifikishe 500. Yes.
So unajua mahali utaenda kuzinunua? Uko na, do you have a place where you know where mahali utaenda kuzinunua?
Yes, I already have the place.
Na chakula unatoa wapi?
Natoa kwa different companies. I have Pembe. Yes.
Pembe na wale wengine.
Yeah.
Okay. So leo uko na pesa.
Yes.
Have you already identified where to buy?
The broilers.
Yes.
Yes.
By when? By when utakuwa?
Today, I've already booked.
Leo leo.
Yes.
Ushabook tayari?
Yeah, I can even show you.
Hey, uko masaa mbaya sana. Haya, tumpigie my dear sister hapa makofi. Asante sana. Pongezi. And good luck, my dear. Pongezi. Nakutakia heri.
Girls Riley. Gully. You can't believe it. No, me do. Enough of them want you dead and gone, but everywhere you go, you hold your head and gone. You know me happy see me one gone, so when them see me on the top, you know me one gone. Goodbye to me haters. Soon, soon, no friends. Me a pray for Jamaica. Me soon, soon, no again. It's hard to be away from the land you love. No matter what in the world, that's Jamaica land we love. When just for the fresh and my feeling
Haya. Hebu nione wale watu wamepata pesa, nione masimu, simu, simu, simu juu, simu juu. Ehe. Bas, wale hamjapata ngojeni. Nasikia kule Mombasa. Hebu tusikie watu wa Mombasa kama wamepata pesa zao.
Bila break. Amewapa vijana nafasi Kenya nzima, amewapa vijana vipaumbele Kenya nzima bila kuchagua bagua.
Salim Mvurya, na kuona pale. Hebu tueleze hapo Mombasa kukoje?
Yes, Your Excellency. Hello, I can hear you.
Endelea. Watu wa Mombasa washapata doo ama bado?
Okay, sawa sawa. Wakati tuko Nairobi ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea na ile program, hapa Mombasa pia vijana wanashukuru sana. Vijana wamepata pesa na wengine wanaendelea, kuna wengine wanaendelea kupata, lakini kwanza tuhoji wale ambao wamepata. Lete microphone, lete microphone kwa huyu kijana. Lete microphone ndio huyu kijana pia aseme story yake. Atuambie siku ya leo unapata awamu ya pili ya pesa ya Nyota.
Naam.
Uko na mpango gani? Kwanza tueleze kama umepata, alafu tueleze mpango wako.
Pesa nimepata. Kwa majina kamili naitwa Robert. Kwa majina naitwa Robert na nimepata pesa sasa hii awamu ya pili. Na ile awamu ya kwanza ilikuwa kuna biashara nafaa kuanza na nilijikaza nikaanza. Ilikuwa biashara yangu ni ya jezi na mtumba.
Aha. Aha.
So nilifungua pale Shanzu kibanda yangu, na kibanda yangu inafanya vizuri sasa hii.
Aha. Aha. Aha.
Nauza majezi, nauza mtumba na pia nikaongezea hii kushona shona hii.
Aha. Aha. Kwa hivyo hii ni baadhi ya ile kazi ambayo unafanya kutokana na biashara yako ya Nyota ambayo sasa leo umepata awamu ya pili.
Hii ni baadhi ya kazi yenye nashona, nashona na nimepata awamu ya pili pia sasa, na nitazidi kuikuza biashara yangu, hata niongeze na vitu zingine pia.
Aha.
Kama chakula pale nitaongezea pale kando, juu Shanzu ni mahali watu wanapita sana wakichukua vitu za chakula.
Aha. Aha. Unawaambiaje wale vijana ambao wamekuwa wakifikiria kwamba mpango huu?
Mimi nawaambia msiwahi puuza kitu, mtu yote yule asiwahi puuza kitu. Mtu ukielezewa kuna kitu wafaa, kuna opportunity, Wewe kimbilia ile opportunity upate.
Ehe. Aha.
Yeah, hivyo.
Na unawezaje kuwaeleza Wakenya wengine kuhusu ahadi za vijana kwa Rais William Samoei Ruto?
Mimi nampatia tutam rais wetu, na rais bana ni mtu mwenye ataweka ahadi, hata kama itachelewa bado itatimia.
Asante sana, asante sana. Dada hapa naona umetabasamu kabisa. Hebu eleza Wakenya na ueleze rais pia message ambayo umepata kwa simu yako, na utueleze pia mpango wa biashara yako.
Habari zenu. Leo nimepata 22,000, hii ni ya pili. 25,000, hii ni ya pili.
Aha.
Ya kwanza nilifungua nao biashara ya Kadeko, hata I'm very sure nishaikuzia Swahili Dishes.
Aha. Aha.
Nishaikuja Swahili Dishes.
Shawahi kuja, hata mimi ni customer wako.
Nishaikuzia, na kuna Badi, my best customer.
Kabisa. Aha. Aha.
Yeye ananipigiaga nimpelekee air fresheners. Huwa anampelekea.
Aha.
Gari yake hata ukienda utapata air freshener yangu.
Ah, very good. Okay, okay. Kwa hivyo hii ni pesa ambayo imekusaidia kuweza kuendeleza biashara yako.
Yeah. Imenisaidia sana, na sasa pia niko na wafanyikazi wawili.
Aha.
Pia sasa wako job, wanauza, nashukuru.
Aha. Aha.
Nikiwa hapa naweza wapigia niwaambie wameendelea aje, na nikipata hii pesa yenye nimepata sasa hii nitaongeza stock, niongeze mademu wengine, hata kama ni wanaume pia, at least niwapatie hizo bidhaa waende wauze pia wapate.
Mhm. Aha. Aha. Mhm. Aha. Na unaelezaje vijana wengine kama wewe?
Mimi naweza sema mkipata hizi pesa mkuwe useful nazo, muzifanyie kazi yenye mmepewa mfanyie, na mtaendelea.
Aha. Aha. Asante sana. Asante sana, tunakutakia kila laheri. Naona hapa kuna dada mpaka ameleta bidhaa zake kabisa za biashara. Hebu tueleze kuhusu awamu ya leo na kuhusu pia biashara yako.
Ya. Sawa, mimi pesa kwanza kipata nilitengeza kuuza mabuyu na korosho, na hii ambayo imeingia naenda kufungua duka yangu itakako nauza hapo na nauza online.
Aha. Aha. Aha.
Na naambia vijana wasivunjike moyo, ukisikia opportunity iko online, cheza na simu.
Aha. Aha. Na hizi bidhaa sasa umekuja nazo, wataka kurudi nazo nyumbani?
Siwezi, kuna vulangenge, kuna machele, alafu kuna gavana wangu.
Aha. Aha. Haya. Haya. Haya.
Ai.
Nenda ukawa watanunua hizo bidhaa hivi sasa. Haya, kijana mwingine. Haya, asante sana. Naona kuna dada yetu ambaye anakuja pia hapa kwa madaha. Haya, asante sana. Naona umeshikilia simu yako. Hebu tuambie message inasemaje?
22,000.
Ehe. Hii ni mara yako ya kwanza ama ni mara yako ya pili?
Mara ya pili.
Mara ya pili, eh? Hebu tueleze maneno ya biashara yako na maendeleo na vile mipango yako ya siku ya leo.
Pesa yenye nimepata nitaendelea na mradi wangu wa chakula.
Aha.
Na deal na mambo na food, juice, yani short Swahili snacks zote na deal nazo ya.
Aha. Aha. Kwa hivyo inaitwa Swahili
Mi I'm Chef Ida.
Oh, Chefida.
Swahili, yeah, Swahili Bites.
Aha. Kwa hivyo hapo ndio sasa unataka kuendeleza ama unataka kufungua biashara nyingine?
Nataka kuendeleza.
Aha. Hebu waeleze vijana wa Mombasa na wa Kenya mafanikio yako, na pia kwa wale ambao wanakuwa na hofu, una ujumbe gani kwao?
Wasiogope kujaribu, keep trying.
Mhm. Aha.
Leo ni mimi, kesho ni wao.
Aha.
Yeah.
Na pia wakati ule mwingine tulikuwa na rais hapa na akaahidi kwamba pesa itakuja, na leo ni mara ya pili. Una ujumbe gani kwa wale vijana wasichana kama wewe?
Yeah. Ahadi imetekelezwa na kila mtu asitumie pesa zake kiholela holela.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kila mtu awe na mpango.
Na mpango ya.
Mpango ndio unaweza kukufanikisha.
Kabisa.
Next.
Asante sana, asante sana.
Next.
Naona dada mwingine hapa naye amekaribia. Haya, hebu tueleze, naona umeshikilia simu yako tight kabisa.
Shikamoo.
Hebu tueleze ujumbe unasemaje?
Nina furaha. Ujumbe unaniambia umepokea 22,000 kutoka
Waende next.
Pengine usonge hapa kwa kamera.
Nyota. Inaniambia you have confirmed you have received 22 from Nyota Business Support.
Mpango wako sasa ni nini baada ya kupata hii hela siku ya leo?
Baada ya kupata 22,000 na hamu ya kuendeleza biashara yangu, kwa sababu nina biashara ndogo, nauza juice na nasaidiana na mamangu kuuza vyakula. Mamangu Ni mjane.
Aha.
Yuauza chakula vya hoteli na mimi na biashara yangu ndogo yenye nauza viazi, sambusa na bajia kando yake na juisi za passion na mango.
Aha. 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 Aha.
Na huwa na biashara yangu hiyo ndogo msaidia mamangu na ndugu zangu wadogo.
Aha.
Na venye nimepata hizo 22,000, nina hamu ya kuwa iwe kubwa kwa sababu nataka nifungue hoteli yangu ambayo niweze kujiajiri mwenyewe.
Aha. Pongezi sana. Kwa hivyo nia yako ni kufungua hoteli ili uweze kujiajiri na kuajiri wengine, na pia kuhakikisha umekimu mahitaji ya familia yako.
Ya wadogo zangu.
Kwa hivyo kulingana na uongozi wa Rais William Ruto, wewe una maoni gani kwa Wakenya?
Nawaambia wasichana wenzangu, vijana wenzangu, usikate tamaa pindi utakapoona message katika simu yako, usiwe mwepesi wa kusitasita. Wewe jaribu, na ukishajaribu jua kuwa ipo siku Mungu atakuona, utapata.
Next, mwambie wa move on to the
Na katika president wetu, nakushukuru sana president wangu, na nakupenda sana, na nafurahi kwa hii pesa ulionipa, nimeweza kujisaidia katika biashara yangu na bado naendelea kujisaidia nayo, na nitazidi kuendelea kujisaidia nayo.
Asante sana dada, tukutakia kila laheri.
Asante.
Haya, hapa naona dada amesonga hapa kwa madaha kabisa. Haya, karibu sana. Karibu, karibu sana.
Asante. Naitwa Elsa Indiana from Mombasa County.
Yes.
Niko na biashara mbili ambazo nataka kuongelelea.
Aha.
Wacha niongelelee ya kwanza alafu niongelelee hii yenye nimebeba hapa.
Aha.
Okay, mimi nafanya biashara ya chakula.
Mm-hmm.
I have a company, it's called Divine Dishes Global.
Yes.
Napika nyumbani, alafu watu wanafanya order, so unapeleka order kama kwa site, unapeleka order kama kwa mahospitali, kama kuna Arawa Hospital, naishi sehemu ya Bamburi pale, unapata kama kwa mfano kuna function kanisani, tunashikana na mtu pale tunapika, then tuna deliver hiyo chakula, and I thank God.
Yes. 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 Mm-hmm.
So hii disbursement ya pili ambayo imekuja kwa sababu nimekuwa na changamoto ya chakula kuharibika, because you know food is something that haikai.
Mm-hmm.
Ikikaa kidogo inaharibika, and because you want to sell quality food, unafanya nini? Unatafuta freezer, una package vizuri.
Mm-hmm.
So I'm really grateful for the second disbursement because I am now planning to buy a freezer which is 20,000 Kenyan shillings.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Yeah. So on this second one, I will give credit to the one who it belongs to.
Mm-hmm.
This one belongs to my friend. Her name is Sharon Agingo.
Uh-huh.
She does very good work.
Uh-huh. Okay.
Yeah, ako pale kwa Crown.
Mm-hmm.
So this one goes for 3,500.
Okay.
This one goes for 4,000 Kenyan shillings.
Mm-hmm.
This one goes for 3,500 Kenyan shillings.
Okay.
Hii pia ni mradi ya Nyota na pia tunashikana na yeye. We are going to do business together in the future.
Okay.
And I'm really grateful to Mr. President, His Excellency, the Honorable William Samoei Ruto. Aendelee kufanya kazi nzuri so that our generation may be able to have impactful people, not just people who are going to be employed, but people who are able to employ other people.
Mm-hmm. Yeah. Yes.
Not just people who are going to sit down and wait for something to come, but people who can be innovative.
Yes.
And now that tumepatiwa hiyo pesa, we have the chance to build a greater tomorrow.
Mm-hmm.
Thank you very much and be blessed.
Mm. Asante sana. Sasa nafikiri hii enda na huyu muungwana, kisha baadaye tutaona vile tutachukua hizo bidhaa. Asante sana. Kwa hivyo hapa Mombasa siku ya leo tuna vijana wengi ambao sasa simu zao zimeanza kuleta ujumbe. Naona kuna kijana hapa chipukizi kabisa. Hebu tueleze majina yako na ujumbe wako wa simu, kunaonekana nini?
I'm Victor Otanga from Kongowea.
Yes.
I've received 22,000.
Is it the first time or this is now your second disbursement?
Second one.
Okay, so can you tell us your progress and your plans for the future?
I'm doing kinyozi. I'm a barber.
Mm-hmm.
I'm shaving.
Over to Bomet.
I'm doing kinyozi. So I'm going to expand it.
Yes.
I'm going to expand it. Yeah. That.
You are going to expand it.
Thank you so much, Mvurya. Thank you, Your Excellency. We are here in Bomet with the youth of Kericho, the youth of Narok, and the youth of Bomet. Tumechangamka na vijana wakiwa wamepokea pesa zao Through Pochi ya Biashara. We are very, very excited. We have had many testimonies on what we are doing in saloonist to farming miche, wanaguza miche ya mboga, miche ya kuendesha misitu yetu. The great businesses that is a testimony today, Your Excellency, to what you said regarding what we can do with 25,000. And our youth in Bomet, Narok, and Kericho have given us testimony of the fact that they are not just making profits of between 25,000 to 100,000. They are also creating employment. One of the youth is employing 4, 3, 5, and today we want to hear from Bomet, from Caleb Kiprotich, to speak to you, Your Excellency. Caleb is a young youth who regarding does the business using the Nyota inflows to grow vegetable seedlings and distribute them. The nursery is somewhere between Silibwet and Tenwek Hospital. So let me invite Caleb to come on air. Caleb, karibu sana.
Thank you very much, Bwana CS, for this opportunity.
Today we want to hear from
And thank you also to our president for giving us this chance. My name is Kiprotich Caleb. I'm from Bomet County, Bomet Central, Silibwet Township Ward. I'm one of the lucky beneficiaries of Nyota program. And the money that we were given, the first tranche, has been of great benefit to me in growing my business to another level. I've been doing a vegetable propagation project for the past 2 years, but it reached a point that my project was struggling to be sustained. And I also had a vision to expand the business, to grow so that I can be able to meet my day-to-day needs and also be able to create employment to other youths. So far, I used to produce up to 60,000 seedlings, but through the support of Nyota, I've expanded my business to produce up to over 120,000 seedlings, which gives me an income of minimum of 60,000 per month. And in a good season, during the rainy season, I make up to 100,000, which is a good thing that the government has done to us as the youth. And we are really grateful to the president. Even through this Nyota project, it has enabled my business to expand and be known far, far, far and wide. I run a business known as Lebu Seedlings and Nurseries through the social media platform. And through the MSEA team that posted my story, I've expanded my
Thank you, Waziri Chirchir from Bomet. Thank you, Your Excellency, from Nairobi. We are here live from Kisii. I want to confirm tu kwamba hapa Kisii tumepata pesa imeingia katika telephones za wenzetu hapa, na tunataka tuongee na hawa kidogo. Wengine wanaendelea kungoja na pesa inaingia pole pole. Bwana, give him the microphone, please. Huyu muungwana hapa, jina lako tafadhali.
Naitwa Ishmael Nyamrioba from Nyamira County, North Mugirango constituency, Bukira.
Yes. Wewe ni unapata mara ya pili ama mara ya kwanza?
Mara ya pili.
Unapata mara ya pili.
Yes.
Help us buy these seedlings so that I can be able to incorporate more youths into this project.
Ukaingia katika hii, ulikuwa na biashara?
I had only one youth running, helping me.
Hapana,
Ulianza kwa hiyo biashara kwa ile tranche ya kwanza.
Yes, exactly.
Na hii pesa sasa saa hii umepata, unaenda kuiweka namna gani ama unaenda kuifanyia kitu gani?
Hii nitaongeza stock and then niongeze na mfanyikazi mmoja, at least ndio niajiri mtu.
Saa hii uko na mfanyikazi?
Niko na mmoja na mimi.
Kwa hivyo wewe umejiemploy katika hii program na umeemploy mtu mwingine.
Yes.
Na hii pesa vile imeingia, ukienda kuongeza unasema utaemploy mtu mwingine.
Yes, na niongeze sasa stock so that i accommodate watu wengi.
Hebu nikuulize, unataka kuelezea Wakenya namna gani juu ya hii program?
Yes.
Kenya, you are speaking to the youth of Kenya, Kiprotich. What do you think is the biggest challenge on your startup business, and how do you overcome those challenges? You have told us you don't spend the capital, you must persevere, you must be disciplined.
To be able to grow your capital, and you're making today a profit of, you are making about 100,000 per month in a good month. What is the profit from that 100,000, Kiprotich?
Actually, during the season that is between April and March and April, I make, after every 6 weeks, I sell my seedlings that are mature and I make a minimum of 100,000 in profit. But during the low season, like at the moment, I strive to make up to 6,000 and above, which is sustaining me and sustaining also my family. I'm also in a position even to help my siblings pay part of their fees. Thank you.
So for those who had doubt about the investment of 25,000 through Nyota Kiprotich, what would you tell them as a youth with first-hand experience that you can invest 25,000, be disciplined, sell your seedlings all the way in Siaya, in other counties outside Bomet? It looks like 25,000 can really go a long way in supporting your families and in really giving you a livelihood.
Yeah, as I have said at the beginning, 25,000 is a good amount for someone who is wise and who is disciplined and who is ready to go all the way to grow his or her business. What I encourage my fellow youths, let us incorporate the spirit of discipline. There is no way you will grow a business without discipline. Unafaa kujua, unafaa kutenga pesa ya biashara na pesa yako mwenyewe. Even currently, I've incorporated a pay bill that I use to channel the money for business so that at the end of the day I can know what I've earned and what is there to be spent in sustaining the business. So I encourage my fellow youths, be patient. At some point, I was really struggling in sustaining the business, but I was really patient and consistent. There was a time it was hard to sell because no one had known my business. It was just within the village. But with consistency, you try to market your business, reach out to friends, reach out to these social media influencers, ask them to help you. That is the strategy that I use. If it is a business that you can supply countrywide, you need to go an extra mile in being consistent and trying and marketing consistently. Thank you.
That is Caleb Kiprotich talking to us about marketing. Caleb Kiprotich does seedlings, vegetable seedlings, and like we said, he exports them to different counties out of Bomet, representing the youth of Bomet, representing the youth of Kericho and Narok. Thank you so much, Caleb, and congratulations. We want to wish you well as you walk the Nyota journey and approve, a testimonial proof that Nyota is working. Thank you so much.
Thank you. Lastly, maybe just a word. We are grateful also to the President for giving us an enabling environment by requesting the Youth Fund and Uwezo to still boost us. For some of us, we'll need more to go higher. So once we are access to this capital, I'll be able even to expand the project and do other projects that are going to grow us. We are grateful and thank you to the President.
Thank you so much. Thank you so much and congratulations. All the best. Can we do one more witness just to see that you have received?
Narok East.
From Narok East, just to prove that the money has come in through into Poja Biashara. Congratulations, Caleb. Your name is?
Becky.
Becky from Narok.
Yes.
Congratulations, Becky, and well done.
Thank you.
We wish you all the best.
Thank you.
Thank you so much. That is from Bomet. Thank you so much, Hussein. We appreciate the opportunity to speak to Kenyans, the youth of Bomet, the youth of Narok, and the youth of Kericho, witnessing and learning from the challenges from other youth of Kenya and walking this journey together. Thank you so much.
Asanteni sana. I think Your Excellency the President, hapa Nakuru tunaendelea vizuri, almost half of the young people here have gotten their money, and the others we are still waiting, and we are working very hard to make sure that we We don't finish this meeting without everybody having money. We have three testimonials of young people very quickly who will tell us whether they can confirm that they have received their money. What is your name?
My name is Fatuma.
Fatuma who?
Yes. Fatuma Wanjiku Githui from Nakuru County.
Fatuma Wanjiku from
Nakuru County, Rongai.
Nakuru County.
Yes.
Umepata pesa?
Yes, I've received my money.
Inasemaje kwa message hapo?
Inasema, dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital.
The next one, the next message.
The next, confirmed you have received 19,000 from Nyota Business Support.
19.
On
Is that 19?
Yes, the
I think that one has a technical error or something.
Okay.
Itashughulikiwa.
Okay, it's okay.
What is your experience?
My
That. No, it's okay, it's okay. Sort out that. Unaitwa nani?
Naitwa Judy Kiptui.
Unaitwa?
Judy Kiptui.
Julie Kiptun from?
From Baringo County.
Umepata pesa?
Yes, nimepata.
Can you read your message?
Dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital of Kenya shillings 22,000 sent to your Pochi la Biashara wallet.
22,000.
Yes.
Is it the first tranche, second tranche?
Second tranche.
Second tranche. What business are you doing?
Me, I'm keeping sheep. Sheep Sheep rearing.
You are doing which business? Sheep?
Sheep rearing.
Sheep rearing.
Yes.
So is this money going to improve your business?
Yes, I'm going to add more sheep.
Is it a good program for young people?
Yes, very good.
What is your advice to other young people, especially young women, about business and
I used to tell them to use their money well and to improve their lives.
Yes. Yes, so what do you advise young people?
I advise them to use this money well because it's the only chance.
Asante. Asante. Thank you very much.
Yes.
Mr. President, thank you very much. We will continue with the other testimonials. I hand over this meeting to the President and just want to thank all those who have made this possible, not here in Nakuru, but the rest of the country. Mr. President, thank you for helping us to get this done. Asante sana.
Asante sana Bwana Fireman. Ni fire si fire? Basi hebu nione wale watu wamepokea chapa, nione watu wamepokea chapa, nione watu wamepokea chapa. Naona mambo iko inaelekea kuwa shwari. Sasa sikizeni bana. Leo ni siku ya muhimu sana. Tulisema ya kwamba tutawapatia tranche ya kwanza, tutawaitia tranche ya pili, na nimesema leo kwenda mbele pia tutawapangia products katika hazina za serikali, zile funds za serikali. Ya pili, leo tutapatiana shilingi bilioni 3 kwa vijana 122,000 katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Na ni kwa sababu kila sehemu ya Kenya, kila ward ya taifa la Kenya, vijana 84 watakuwa beneficiaries wa hii mpango na pesa ya Nyota. Na tunasema hivyo kwa sababu tumekubaliana ya kwamba Kenya tunataka usawa. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Pale nyuma tulikuwa na mapendeleo, kulikuwa na ubaguzi, na tukasema hatutaki tena taifa la Kenya liwe ni taifa ambayo kila mwananchi hajihisi ya kwamba they belong. Na ndio sababu hiyo Leo katika kila ward of the 1,450 wards in the Republic of Kenya, young people in all those wards today will receive either their first tranche or their second tranche of resources from Nyota. Na bado tuko na hatua zile zingine, on the job training. Tutakuwa na vijana 90,000 watakaofaidika. Recognition of prior learning, tutakuwa na vijana 20,000 watapatiwa certificates. Tutakuwa na vijana 600,000, 600,000 watakaopatiwa training ya mambo ya access to government procurement opportunities, waweze kufanya biashara na serikali ya kitaifa na serikali za kaunti. Na hata wakati mpango huu wa Nyota inaendelea mbele, zile miradi zingine zote zinaendelea. Barabara ya Rironi kwenda mpaka Mau Summit inaendelea. Hapa Talanta inaendelea. Raila Odinga Stadium inaendelea. Bomas of Kenya inaendelea. Nairobi Regeneration Project yenye kuna vijana 45,000 inaendelea. Barabara ya kutoka Isiolo mpaka Mandera inaendelea. Barabara zile zingine zote kilomita 6,000 inaendelea. Kuunganisha kwa stima inaendelea. Digital jobs inaendelea. Overseas employment opportunities inaendelea. Kenya inasonga mbele hatua baada ya hatua. Tuendelee ama tusiendelee? Munasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee, sio? Tuendelee na kubadilisha Kenya. Mimi nasema jameni, vijana wa taifa letu la Kenya, tunawajivunia kwa sababu mumekuwa watu wa kujituma, mumekuwa watu wa kujitolea na mmekuwa watu wa bidii. Tutawashika mkono, tutafanya kazi pamoja na nyinyi, na kwa pamoja tutabadilisha taifa letu la Kenya liwe ni nchi ambayo sisi wote bila ya kujali kabila, dini, sehemu, county, ward mtu anatoka, sisi wote ni wamoja, because we are one people, one nation with a common destiny. Nasema asanteni sana watu wa kule Kakamega, Kisumu, Kisii, Bomet, Eldoret, kule Meru, kule Chuka, Mandera, Marsabit, Laikipia, sehemu hiyo yote, Nakuru mahali Deputy President yuko, kule Mombasa, Kitui, Garissa, Wajir, tunasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki taifa letu la Kenya. Thank you very much. God bless you.
Na kwa sasa naomba sote tusimame ili tuweze kumalizia kwa wimbo wa taifa, kisha DJ ukae umetega wimbo ya kutoka kwa sherehe. Lakini kwa sasa tunamalizia kwa wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa.
Basi sasa tutampatia rais nafasi aweze kutoka, lakini sherehe sasa ikuje tukimalizia kwa Mbogi.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutupanga. Sisi kama vijana tumeshukuru sana, Your Excellency. Thank you so much for Nyota. Ngoja kwanza. Tumeshukuru sana rais wetu. Pesa tutatumia vizuri jamani.